Na niseme tu ule mradi hatujakabidhiwa rasmi, tumekabidhiwa kwa maana ya kuutumia, ili wakati wote tutesti mpaka hapo tutakapo uko chini ya uangalizi wa mkandarasi. Sasa ule mradi unaendeshwa kwa kamati inaitwa KOUSO, kamati ya uendeshaji wa mradi wa maji. Na miradi na kamati hizi mara nyingi zinafanya kazi vijijini, lakini kwa manispaa ndo tunayo hiyo KOUSO hiyo. Iko kisheria, inatakiwa iendeshe mradi wa maji. Imeshaundwa na ilikuwa na wajumbe 7. Kwa bahati mbaya sana mjumbe mmoja amefariki, lakini wamebaki wajumbe 6. Lakini tatizo tulimeliongea kwa undani sana. Mradi wa maji ule wakati wa mwenge huwa unatestiwa, lakini kamati ile inatakiwa iwekewe pesa za kuanzia alafu iendeshe. Wameshapewa pesa. Hata wakati wa mwenge tuliweka maji siku kama 5. Yaani tulinunua luku kama halmashauri, sio kamati. Sasa kamati iliwahi kununuliwa maji. Ilipewa 200,000, ikanunua maji, ikashindwa kukusanya, ikakusanya 41,000. Mahesabu yaliyofanywa na mhandisi yanaonyesha wakishirikiana na KOUSO wenyewe, hiyo kamati ya usimamizi wa mradi, kwamba pamoja na mauzo yote yatakayofanyika na gharama zote zitakazotumika, kila mwezi wabaki na 800,000 wakiajiri watu kwenye vituo vile vya maji vyovyote vile, 800,000 itabaki kama faida. Lakini walipopewa hiyo pesa kukusanya pesa ili waweze kuuza, na walishakubaliana kwenye vikao vyote kwamba ndoo ya maji itauzwa shilingi 100. Kwa hiyo kazi ya kamati ile kwa mujibu wa mafunzo ni kusimamia pesa zikusanywe. Lakini walipopewa hizo pesa za kuanzia kwamba jamani, sasa pesa za kuanzia ni hizi, sasa twende tukakusanye, wakakusanya 41,000. Kwa hiyo hapo katikati ni kama mradi ulikuwa hauendi kwa sababu wanashindwa kununua umeme, kwa sababu walifanya kazi, ilitokea bahati mbaya wakafanya kazi isiyoweza kununua kiwango cha umeme unaotakiwa. Sasa sisi wakati wa mwenge ule tukaamua kununua wenyewe, ndio hizo siku 5 ambazo mradi ulifanya kazi na watu wakachota. Ulivyoisha sasa hatukununua tena kama halmashauri, ndio tatizo lilipoanzia. Kwa hiyo mbele hawajachota, mradi haufanye kazi. Lakini hata leo tukiweka kuweka maji pale tukanunua luku, watu wanachota. Sasa tumekubaliana, tumeongea sana na mheshimiwa diwani kwamba ule mradi kwanza usipofanya kazi athari zake ni kubwa kuliko hizi tunazoziona sasa, kwa sababu pampu zile ni kama kitu chochote, kama hakitumiki, iwe ni nyumba huwa inadondoka, inafanyaje, na haitaweza kurudishia tena. Sasa tumekubaliana, tumeongea na mheshimiwa diwani kwa kazi kwamba kuanzia wiki ijayo kazi ni kufufua KOUSO, ianze kufanya kazi wiki ijayo. Lile tenki lijae maji na wananchi wachote, uweko mfumo wa kukusanya pesa, wananchi wapate maji.